Hakuna jawabu linaloleta majibu kama imani. Watu wengi huhangaika na maumivu na maswali tele ya mateso kwenye maisha yao. Hata wengine wanaingia kwenye maeneo mabaya kama vile ulevi, ugomvi, hasira na madawa ya kulevya. Hawa wote tunaowaona wameingia kwenye madawa ya kulevya sio kama walipenda, ni kwa sababu ya msongo, wamekata tamaa, hawaoni msaada. Wengine walikataliwa, wengine walianza kutengwa, wengine walianza kunenewa maneno mabaya, wengine wakawa na maumivu, wagonjwa, lakini hawakupata msaada wa neno la upendo, la imani, bali waliendelea kukandamizwa katika imani yao na kuonekana kwamba si kitu katika jamii. Wakaamua kujitenga. Baada ya kujitenga, ile imani ya Bwana ikaondoka ndani yao, wakawa wamevaa imani nyingine. Ndio maana utakuta wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanaenda wapi, wanahangaika kwa sababu wanatafuta msaada ili kusudi wapate amani. Nilisema Jumapili iliyopita, amani ni tunda la rohoni, imani ni tunda la rohoni, uvumilivu ni tunda la rohoni, furaha ni tunda la rohoni, wema ni tunda la rohoni, kiasi ni upole kiasi ni tunda la rohoni, uvumilivu ni tunda la rohoni. Tunapofika kwenye uvumilivu, watu wengi tunashindwa, tunakata tamaa. Kuna mambo mengine ni madogo tu, wala hahitaji mchungaji, wala hahitaji kubandikwa mkono, wala hahitaji kuombewa. Ni wewe mwenyewe kujitambua kwamba mimi ni nani mbele za Mungu. Kwa nini ameniokoa? Ina maana mimi ni tunda la rohoni. Katika tunda la rohoni mimi ni nani? Katika mti wa Yesu mimi ni nani? Na ninafanya nini kupitia hicho nilichokipewa? Ninakitendeeje haki? Tatizo alishatupa, lakini hatutendei haki. Nikiona leo asubuhi nimekunywa, watu wameninywesha maji ya chooni, nimeamka vibaya, leo siendi wala sishangilii. Nikifika pale nitanyamaza kimya, wala siongee na mtu yoyote, sina habari kabisa. Sasa wewe usingeumbwa au ungeumbwa, ulitaka uumbwe peke yako katika dunia hii, asiumbwe mtu mwingine? Hujawahi kukutana na jambo mpaka ukanywa dawa? Mimi mwenyewe mmoja wapo. Nilifikia mahali nilikata tamaa. Siku hiyo nilikuwa na kiduka changu hapa, kiduka kila nikiuza hela hairudi, inaisha, ikiisha imeisha moja kwa moja. Sasa nikasema pamoja na ulokole wangu, lakini mbona hivi watoto hawajaenda shule, wamelalia mwaka mzima, imani ninayo, lakini watu wananizomea. Hey, hata watu, kama yeye ameokoka, mbona hata watoto hawajaenda shule? Kuna watu wanahisi wanakuvunja moyo, kumbe wanakutengeneza kwenye imani. Sasa ikafikia mahali wakaja siku hiyo wamama fulani, tulikuwa tunaabudu wote huko kwenye dini. Walivyokuja hapa, wakati huo nimefiwa kama na watu wanne mfululizo. Ndivyo ulivyo, umekonda namna hii hivi, kesho utaamka. Unaona, nilikuwa na imani, imani yangu ikaanza kuporomoka. Huyu ananionea huruma, wananijenga kiimani, nikaona ananionea huruma, wakaanza kwe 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 kwe, wanacheka. Basi tumwimbie wimbo, wamwimbieni Bwana, tumtie moyo. Mimi moyo wangu ushahama. Wakati ule sikuwa naelewa, wakati nilivyokaa peke yangu na tafakari, nasema hivi wale kwa kuwa walikuwa wananionea huruma, hivi maisha gani? Kila ninachokifanya. Sasa nikawa nimefungua Biblia na nasoma, naanza tu kusoma. Kumbe nikafikia kwa wafalme, Eliya anasema na ijulikane leo wakati ule wa sadaka, Mungu gani anayeweza? Mungu wa Eliya au Mungu wa Baali? Sasa nimechukua dawa kipindi kile chloroquine, nimechukua 10, nizinywe zote kwa pamoja, afadhali niondoke. Ilifikia mahali moyo wangu umechoka, umechoka kabisa, sina mfariji, wanaokuja ni kunikandamiza. Hey. Ukienda kanisani unatoa sadaka, ukishuka pale, ukitoka, ukienda mbele unatoa sadaka, ukirudi kila tu Yaani kila mtu anaguna. Sasa nimejifunika hivi matenge kusudi nisieleweke kama nimekonda, lakini si wananiona usoni nilivyobonyea. Sasa kulikuwa kuna kipindi fulani mdogo wake mchungaji alikuwa anaoa. Mimi nilikuwa mtunza hazina wa zile pesa. Mume wangu alikuwa ni mshenga kwenye hiyo harusi. Sasa imefikia kipindi wakafiwa na baba yao, wakaniambia nini? Mama, kama una akaunti ya benki weka kwenye akaunti yako. Hii ndoa haitafungwa mwaka huu kutokana na baba amefariki na kaka yetu amefariki. Kwa hiyo hatutafunga sasa hivi ndoa. Kwa hiyo unaweza kwenda kuweka kwenye akaunti yako. Sasa mimi nilikuwa mvivu wa kutembea. Nikamwambia mume wangu, nenda kaweke basi wewe kwenye akaunti yako, kwa sababu mimi mvivu wa kutembea. Akaweka kwenye akaunti yake. Muda si muda yule akapata tatizo la ghafla, pressure ikampiga ubongo kwenye kichwa ghafla. Sasa kipindi kile tunauguza, wakasema sisi tunataka tufunge ile ndoa.
Kwa hiyo lete zile hela. Kumbuka hela ziko kwenye akaunti ya mtu ambaye hasemi, hageuki, hafanyi nini, amenyamaza kimya, anakula kwa mipira. Wao wakaniambia kwamba tunazitaka zile hela, tunataka tufunge ndoa, wafunge ndoa. Jinsi ya kwenda kuzichukua ingekuwa leo, pengine angeniambia password yake, ingekuwa rahisi. Lakini kipindi kile mpaka picha yako uonyeshe hivi ndio uchukue hela benki. Naendaje kuchukua hela? Nataka nikuonyeshe habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama najitangazia mapito, nataka nikwambie kwa habari ya imani, kitu ambacho ni uhalisia. Sitaki nikwambie sungura alirushana na paka, sijui akamng'ata, sijui akamkimbiza, sijui akamtoa manyoya, sijui. Nataka nikueleze kitu ambacho ni uhalisia. Sasa tumefika pale. Siku ile ya umauti nilifunga siku 43. Hizi tatu sikunywa hata chai. Kila siku nakunywa chai kikombe kimoja na andazi moja. Hamna maji, hamna wali, hamna ndizi. Mimi mpenzi sana wa ndizi na nyama. Wakina dadi hao wakaenda wakatafuta ndizi na nyama, pika pale roast vizuri. Mama leo lazima ule, tutakusimamia. Hawajui kama mimi nimefunga. Matokeo yake nikaambia, hebu wekeni hapo nitakula baadaye. Kwa nini mnisimamie? Baadaye nikachukua nikaweka kwenye friji nikagawa. Kuna baba mmoja alikuwa anakaa nyumbani, nikagawa, nikasema wasije wakaziona wakajua mimi sijala. Nikagawa. Nazipenda, lakini nilimwambia ninapatano na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika imani kuna mambo mengine unaweza kupitia ni magumu. Ndivyo Mungu anavyoimarisha imani yako. Unajua kuna mtu mwingine akiona ameomba siku mbili tatu, tatizo lake halijatoka, basi anamwacha, anasema mimi naona kwangu Yesu ameshindwa. Yesu habari pale hawezi. Ngoja niende nikakanyage juisi, ngoja niende nikatemewe mate, ngoja niende sijui nikafanye nini, kwa sababu Yesu mahali pale ameshindwa. Hajashindwa yeye, umeshindwa wewe. Katika imani umeuza imani yako. Imani haiuzwi, imani hainunuliwi. Imani ni zawadi inayotoka kwa Mungu ya mtu binafsi. Basi kufika pale nikapigiwa simu, harusi imeshatangazwa, wanafunga tarehe fulani. Mama, vikao vimeanza, leta hela yetu, wewe ndio ulikuwa mtunza hazina, nipate wapi? Siku tunakwenda kuzika, mdogo wake mchungaji alikaa kwenye jeneza ili halitashushwa mpaka hela yetu ipatikane. Nikienda kanisani, mlokole lakini kala hela za mchungaji, za mdogo wake mchungaji. Mlokole kala hela za mdogo wake mchungaji. Ukipita mwizi, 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 mwizi. Kanisa zima walio wengi wanasema mwizi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tu, shangazi yake Pati. Ndio maana Pati nampenda sana kwa sababu shangazi yake alikuwa Bennett na mimi. Yule alikuwa analia, analia. Nikitoka mimi nikimaliza sadaka, simalizi liturujia, mbio narudi nyumbani kulia. Njiani unatembea nafuta machozi. Hivi kweli jamani, unaambiwa mimi mwizi wakati leo mimi sijaiba. Sasa walikosea wenyewe. Ikaenda, tukaenda tukazika, watu wakasema jamani sio vizuri. Kumbuka yeye alitoka kipande cha pili. Kipande cha pili wanasema sio vizuri kulizuia jeneza kwa sababu ya deni. Wananiuliza utalipa? Naambia nitalipa. Sijui hata shilingi 10 nitapata wapi. Naambia nitalipa. Imefika mahali sasa wakaenda kwenye ukumbi. Wakati wameenda kwenye ukumbi nikawa nimehangaika hangaika nikapata hela kidogo, nikaenda kawapelekea. Wamesimama kwenye ukumbi, mnaona hii harusi haijafanikiwa. Mama Mnai kala hela ya bwana harusi. Ukumbini watu wamejaa hivi. Najua harusi ya mdogo wake mchungaji, eh? Si ndio? Sinaheshimika kama mchungaji mwenyewe. Kala hela. Watu walichanga hela zikatamkwa, huyo MC akatamka hata hela ambayo haipo. Wakati mimi hela yote nilikuwa nimeandika. Alafu hela nyingine wakaja kuniomba, wakaniambia hivi, katika ile hela ya mchango kuna watu ambao mahali haijatolewa, tulitegemea hapo hapo. Nikaambia sasa kama ndio hii hela ya mchango tutatoa na mahali, wale watu waliochanga watanielewa? Kwa sababu watu wakichanga wanachanga kwa sababu ya nini? Kubunya bunya, waende wakabunye wenyewe. Sio hela mahali. Naenda kumwambia nani? Naanzaje kwenda ukumbini nianze kuambia jamani nyingine walichukua wakatoa mahali? Naanzeje? Uko nyumbani uko umejifutika mahali unalia tu ukihitaji msaada. Basi wakapiga pale mbio. Hii harusi leo haitafanikiwa kwa sababu anajifanya mlokole, huyo MC hajaokoka. Anajifanya mlokole kumbe mwizi, kaiba. Wakaja watu wakaja kunieleza. Rafiki yangu yule akaja kunieleza. Shangazi yake Pati. Jamani, alisema mimi siendi, nikamwambia nenda kaniwakilishe.
Akaja hapa analia, ananiita dada, dada. Hey! Sijui mbinguni tutaingiaje. Ehe. Yaani mwanzo mwisho amekula hela, amekula hela, amekula hela. Mimi pale ndio nazidi kulia. Asubuhi yake nikasema kuna faida gani kuishi? Kuna faida gani kama wewe Mungu ndio ninayekuabudia na kuamini alafu umeniacha katikati ya giza nene nadhalilika wakati watu wale ninaoamini hawapo duniani, wameshazikwa. Leo nafanyeje? Wakaniinukia watoto. Ameiba huyu mama hela. Wameungana na wale wa mchungaji. Ameiba huyu mama hela. Tusikubali, nyingi tu zilikuwa benki na nyumba iliuzwa huko, hela ile iko benki. Nataka nikwambie imani inafanya kazi kubwa sana. Inaingia serikalini, inaingia wapi? Kila mahali imani inaingia. Hakuna mahali ambapo imani haingii. Sasa kwa sababu ya fedheha na aibu ambayo nilikwenda kuipata, nikasema sasa nataka niwaonyeshe Mungu wangu ni Mungu wa viwango gani. Kama deni nimeshamaliza, Mungu amenisaidia, nimeshamaliza deni. Sasa nataka niingie kwenye imani, nionyeshe kwamba imani yangu ikoje. Nikawa na mfungo wa kuomba kwamba zile hela zipotee, tule hasara wote. Akasema kama wewe ndio Mungu unayejibu, tule hasara wote. Kulikuwa kuna hela ambazo ziliuzwa nyumba na hela zile ambazo zilikuwa za nini, za kikao cha harusi. Nikasema zote zipotee ili kusudi Mungu wangu ajulikane. Tukafungua nini? Mirathi. Tumeenda kule kwenye mirathi, tumeandikisha kabisa kila kitu. Kufika pale wakapewa nani statement benki, waende benki, waende wakaangalie kama kuna nini benki. Wakaniambia twende na wewe. Nikamwambia sasa mimi niende nikafanye nini? Nendeni nyinyi vijana. Wakaenda. Kwenda kule kufungua benki, wanaambiwa account haina hata shilingi 10. Picha iko pale, aliyesaini hajulikani, aliyechukua hela hajulikani, hela zilikuwa sijui milioni ngapi, zote hakuna hata shilingi 10. Wanarudi, huyu mama Mwanga alienda mpaka benki akachukua hela kiwanga. Watu wakishindwa baadaye watasema mwanga. Kila jambo nataka nikwambie, ndani ya imani ukitamka, ndani ya imani ukisema, ndani ya imani ukitenda, ndani ya imani ukithubutu, ndani ya imani, ndani ya imani. Iko wapi leo imani yako? Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Iko wapi imani yako? Onyesha imani leo. Mbele ya maadui zako onyesha imani. Mbele ya Mungu wako onyesha imani. Mbele ya watu waliokuzunguka onyesha imani. Hata kama una shida usiogope. Don't care shida siku moja, usiogope. Lakini nataka nikwambie leo, nataka nikujenge imani. Umekaa fandi kwa sababu unajua Mungu hawezi. Nataka nikwambie Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu yuko mahali hapa leo kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yesu anaponya kansa, anaponya ukimwi, anaponya korona, anaponya, anaponya, anawafungua majambazi, wachawi wote anawafungua, anawaokoa. Machangudoa yeye anaweza. Hakuna gumu la kumshinda duniani wala mbinguni. Lakini kazi ya imani ni ya kwako. Kazi ya imani ni ya kwako. Jukumu la imani ni ya kwako. Jukumu la imani ni la kwako. Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye amesema atakomesha mateso yote, hayatajirudia tena mara ya pili. Usijione mnyonge, una imani. Usijione dhaifu, una imani. Usijione umeshindwa, imani haishindwi. Imani haishindwi, bali inaleta majibu ya kushinda. Leo lipo jibu lako katika imani yako. Leo lipo jibu lako katika maswali yako. Leo lipo jibu lako katika maumivu yako. Lipo jibu lako leo. Je, unaamini kama lipo jibu? Unaamini kama lipo jibu? Mimi naona nimejibiwa. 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 Nimejibiwa katika lile gumu ulilokuwa unaliwaza, katika yale mapito uliyokuwa unapita. Wengine wamedhulumiwa, nataka nikwambie utarudishiwa haki yako. Simama kwenye imani. Simama kwenye imani. Kuna wengine anasema mimi tena nimekuwa tasa. Hakuna tasa hapa. Mama mwenye watoto wengi, mwangalie Sara. Mwangalie Sara. Alizaa akiwa na miaka 100, alizaa akiwa na miaka 99, lakini bado alikwenda kuwa ni mama watoto wengi. Je, wewe uliyezaliwa katika imani, uliyezaliwa katika imani hii, je, unashindwaje kumwamini Mungu wako? Unashindwaje kumwamini Mungu wako? Hivi unajua maisha ni ya kitambo tu. Kuna maisha yako yanakuja ya imani. Haya maisha yalikuwa ya awali. Haya yalikuwa ya awali ya imani. Yanakuja yenyewe. Yanakuja yenyewe. Yanakuja yenyewe. Una tatizo gani? Una gumu gani analolishindwa? Kama una madai unakwenda kupokea madai. Na wakikuzingua achana nao. Bwana na vitu vingi. Bwana na vitu vingi.
Bwana na vitu vingi, Bwana na mambo mengi, ana yote unayoyaona ni ya kwake, yote unayoona katika dunia hii ni ya kwake, hakuna gumu la kumshinda. Unaamini, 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 unaamini. Piga makofi na vigelegele.